Mambo vipi mwana kitaa, huu ni mwendelezo wetu wa Singeli Music Review na leo na review ngoma ya Stizo na Sholo Mwamba, ile simu kachukua nani? Vuta picha upo kwenye daladala afu unajisearch simu yako uioni, na ukiangalia watu wa pembeni unaona kabisa ngoja sasa nikupe story kilichotokea katika ile gari la wasanii. Katika gari hiyo kuna Sholo Mwamba, Diamond, Harmonize, Marioo, Mkubwa Fella, Zuchu, Dayo akiwemo na Stizo mwenyewe. Ghafla Marioo analalamika simu yake kaibiwa. Watu wote kumuuliza nani kakuibia, anasema yeye hajui. Kuanza kumuuliza mmoja mmoja, kufika kwa Sholo Mwamba wote wakawa wamempoint yeye, bwana wewe ndio umetuibia simu yetu. Sholo Mwamba kwanza kujitetea, mimi sijachukua simu bwana, na kama mkisema muonekano au ninapotokea, mimi nimetokea Tandale na Tandale nimetoka mimi na Diamond. Je, mwanangu Simba nimechukua? Simba kwanza kumtetea, bwana huyu hajachukua, lakini wengine wote kumpointi Sholo Mwamba, bwana Sholo Mwamba yeye ndo kachukua, watu wote kumnyosha vidole yeye. Sholo Mwamba kujitetea sana, akaamua ende kwa Mkubwa Fella, bwana mkubwa, toa kauli yako, mimi sijachukua simu, utakapoongea wewe watu wote watakusikiliza. Kama kawaida, Mkubwa Fella mzee wa busara, kwa akatoa busara, gari liende polisi. Huko huko ndo kila kitu kitajulikana. Kweli gari mpaka kituoni. Kufika kituoni, polisi akaambia shukeni chini tuanze kupiga search. Watu wote wanashuka, lakini mpaka pale polisi bado watu wote wanampointi Sholo Mwamba ndo kachukua ile simu. Sholo Mwamba kwanza kujitetea, jamani, mimi sijachukua simu ya mtu. Polisi kupiga msako msako msako, mara simu inatoka mfukoni kwa Diamond nde watu wote ha. Kama bado hujaona video, nenda katika peji yake pale Sholo Mwamba, utaisearch amechukua nani, utaiona full. Na kama mara yako ya kwanza kutana na peji yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare ili wa kwanza kupata video zetu. Tukutane katika video zijazo. Mimi naitwa Mo Kitaa, that's my ID name.